Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu, leo tuko wapi na tumekuja kufanya nini hapa? Naona kuna crowd, kuna vijana vijana, kuna wazee wazee. Tuko wapi na tumekuja kufanya nini?
Mwanzo kabisa naanza kwa majina yangu.
Naam.
Naitwa Ustadh Ibrahim.
Naam.
Madrasa Madrasa yangu au madrasa ambayo kwamba naofundisha iko hapa Alkhairi, inaitwa Shaksia.
Madrasa gani? Shaksia.
Shaksia.
Naam.
Wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wangu wako hapa mashallah.
Naam.
Mwanzo kabisa hapa ambapo kwamba tulipofika, mwanzo kabisa ni sehemu nzuri na kile ambacho kwamba tulichokifuata hapa hivi mashallah ni kitu kizuri kitu ambacho kwamba kinachofurahisha, kinafundisha na kinaelimisha pia vile vile
kabisa, kabisa, kabisa.
Kinaelimisha vipi ama kinafurahisha vipi?
Naam, kinaelimisha vipi, kinafurahisha vipi?
Mwanzo kabisa tutaanza na pale ambapo kwamba panapoelimisha.
Faida ya kwanza hiyo.
Faida ya kwanza.
Naam.
Faida ya kwanza ambapo kwamba tuliokuja hapa maeneo ya Serani kwa hall ambapo kwamba ni hii hapa ambapo kwamba inaitwa Afrah Hall.
Afrah Hall, eh.
Faida ambapo kwamba niliyopata hapa kwa mimi ambapo kwamba nilifika hapa, wallahi ni faida kubwa sana. Na faida yenyewe ni kuwa ni jinsi gani kijana mdogo au watoto wadogo ambao kwamba wako hivi sasa hivi, generation ambayo kwamba iko sasa hivi, tunaikuza vipi na tunailea vipi?
Naam. Naam.
Kiukweli kabisa nimepata mambo mengi sana ambayo kwamba sijawahi kuyasikia kabla. Unaona, kulingana na Sheikh venye kwamba pale alivyoongelea pale, unaona, ambaye kama ni Sheikh nani?
Naam. Sheikh Yusuf Abdi.
Sheikh Yusuf Abdi, na Sheikh mwingine ambaye kwamba alitueleza kabisa mfumo wote wa maisha ni Sheikh nani?
Nani? Dr. Mujahid.
Dr. Mujahid. Mbona unamsahau Sheikh?
Naam. Nilitoka kidogo Dr. Mujahid.
Mashallah, ametuelimisha mambo mengi sana. Jambo la kwanza ambalo kwamba aliotuelimisha kwamba sasa hivi hii generation ya sasa hivi hatufai sisi tuilee kama vile tulivyolelewa sisi kitambo. Unaona?
Badilike yani.
Lazima tubadilike, unaona, tuwe na mifumo mipya, unaona, kwa sababu sasa hivi karne sasa hivi kama walivyoeleza Sheikh pale kwamba sasa hivi wanakopi ama wanaiga zaidi kulingana na mazingira.
Mazingira.
Unaona? Kwa hiyo ni vipi sisi mazingira yetu tutayafanya kuwa bora ili hata huyu mtoto, unaona, wakati anapokuwa aige mazingira ambayo kwamba ni bora zaidi na tabia ambazo kwamba ni bora zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba tunachotakiwa kuanza sisi kama wazazi, manake mzazi si baba na mama peke yake.
Kabisa.
Mzazi ni mwalimu.
Naam.
Na mzazi pia naye vile vile ni ule mujtama ambao kwamba uko karibu pale, unamwangalia yule mtoto.
Naam.
Huyo ndo, yani hiyo ndo maana ya mzazi. Kwa hiyo
Si lazima uwe mzazi ni wewe baba na mama pekee. Mpaka wale majirani nani wote ni katika kategoria ya wazazi.
Kabisa. Kwa hiyo sasa wewe kama una mtoto wako ambaye kama ni mdogo, lazima ujaribu kumpatia misingi ambayo kama ni bora. Na misingi ambayo kama ni bora ya kwanza ni misingi gani? Sisi kama wazazi tuwafikirie zaidi hawa watoto katika kukua kwao, bi maana elimu yao.
Naam.
Sasa hivi watu wanakimbilia sana maskuli.
Naam.
Unaona? Wanaacha madarasa, mtoto ni mdogo bado yuko na miaka 2, mtoto bado anaanzishwa tayari skuli.
Kule baby class, anaita baby class.
Yes. Kitu ambacho kwamba hicho katika mujtamaa wetu.
Naam, kwa yani kwa haraka haraka ama kwa ufupi yani.
Yes.
Kwa ufupi umefaidika kwa ufupi.
Nimefaidika alhamdulillah.
Basi, asante sana.
faida kubwa ambayo kwamba nimepata pale.
Shukran sana.
Hiyo. Kwa hiyo inshallah sisi ambao kwamba tuliofika hapa tumefaidika na haya. Unaona? Je, yule ambaye kwamba hajafika hapa hivi, inshallah kwa siku nyingine ambayo kwamba ikitokelezea kongamano kama hili ama semina kama hii, basi ni muhimu zaidi wewe ambaye kwamba uko huko nje kufika sehemu kama hapa hivi.
Mungu amjalie naye pia afike. Inshallah, shukran jazakallah.
Hadha billahi tawfiq. Wassalamu
alaikum warahmatullahi.